Mheshimiwa mwekezaji, habari yako?
Salama, karibu.
Asante, pole na majukumu.
Asante, karibu nakusikiliza.
Mheshimiwa mwekezaji, unajua dunia inaenda na sayansi na teknolojia, ambapo nimeona wateja wanakumbwa na changamoto sana katika sekta ya ujenzi, wanapoteza muda kwenda madukani, na ndio maana nimekuja na application ambayo inaweza kumsaidia mteja, ambayo itakuwa katika mfumo kama huu hapa. Hii application yetu inaweza kumsaidia mteja kuingia moja kwa moja katika application yetu na kuweza kuona bidhaa zetu, bei yake na picha ya bidhaa, na inaweza kumsaidia yeye kuweza kuagiza mzigo na kuupata, ambapo sisi timu Onyango tunaweza kuweza kumsafirishia mzigo wake na kuupata haraka na kwa wepesi na mahali husika.
Hiyo app yako itasaidia nini katika biashara zangu?
Itapunguza muda wa wateja na itaongeza idadi ya mauzo na itafanya Onyango Hardware kufikia lengo na hatima yake. Pia inaweza kutupatia data ya bidhaa gani ambayo inahitajika sokoni. Mfano, kuna app hii hapa nyingine. Pia nimeongeza sehemu maalum ya mafundi. Mtu anayejenga nyumba anaweza kupata mafundi kulingana na kazi anayohitaji. Mfano wa mafundi hao: mafundi wa tofali, mafundi umeme, mafundi rangi, mafundi bomba.
Na wachora ramani je?
Ndiyo, kutakuwa na sehemu ya wachora ramani za nyumba ambako mteja anaweza kupata mchora ramani ambaye anaweza kushirikiana naye katika mwanzo wa uchoraji ramani na mpaka mwisho wa kujenga.
Sawa Mr. John, nafikiri nimeweza kuiona hii app yako, lakini naomba unipe muda. Secretary wangu atakupigia simu nitakapokuwa nimeweka mambo yangu tayari, ili tujue sasa tutaweza kuiendesha vipi app yako na wewe uweze kupata asilimia ngapi na mimi niweze kufaidika kwa namna ipi ama ipi. Sawa?
Ndio.
Kwa naomba mawasiliano yako uyache kwa secretary pale. Nikishaweka mambo yangu sawa atakupigia. Sasa Mr. John, nafikiri mimi nikutakia wakati mwema na utekelezaji mwema wa majukumu yako.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya, karibu pia.
Asante.
Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri. Soft life.
Hivi hawa vijana wapoje? Cheki mavyombo. Nyumba yangu anaiharibua nyumba chafu hivi. Jamani. Huyu yupo.
Odi. Odi. Mwenyewe. Odi. Niyo vijana.
Karibu.
Nyumba yangu ni chafu.
Ah, mama mwenye nyumba.
Ndio mimi hapa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama, karibu.
Haya mazingira vipi haya?
Ndio tulikuwa tunataka tuje tusafishe sasa hivi mama.
Mavyombo mmeyatupa tu hapa yamekusanyika, nataka mletee mimi kipindupindu eti.
Hapana.
Ila
Ndio tulikuwa tunajiandaa sasa hivi tufanye usafi.
mnajiandaa mmelala humo ndani mpaka saa 6 na hata mshtuki yani.
Samahani.
9, 10 kodi yangu mnalipa lini? Kwanza wewe mwenzio yuko wapi?
Yupo ndani mama.
Nataka hela yangu. Siku hizo. Siku mbili nataka hela yangu. Yaani nikija hapa nataka hela yangu.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida, Tukitafuta kesho.
Oh, John, amka mwanangu.
Nini tena baba?
Muda umeenda, tunatakiwa tuende interview sasa hivi.
Interview yenyewe tunazunguka kila siku na tupate kazi.
Wewe ni kama bahati yetu mwanangu.
Wenda.
Amka tujiandae tuondoke mzee.
Unaweza ukakuta tunaenda kufanya kwa yale yale.
Tuombe Mungu tu, kubwa uzima mwanangu. Kubwa dua. Usikate tamaa mzee.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida.
Kwa mwanangu upige hata mswaki unakimbilia kuvaa tu mzee.
Ah, wewe niache mimi bwana.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida, tukitafuta kesho.
Kwa hivi na nywele hizo watatukubalia kweli interview yenyewe?
Ah, sio watu wazito bana, hizo nywele mbona kawaida.
Maana si unakumbuka yule dada yetu wa kwanza yule.
Ah, yule dada alikuwa jao.
Ngoja tukaone.
Kikubwa dua familia.
Oh, wewe unavaa miaka au?
Ah, si unaelewa interview mzee. Lazima uonekane kidogo ni umewaka kidogo, si unaelewa?
Muhimu tuondoke sasa, muda unazidi kwenda.
Sahihi.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida, tukitafuta kesho. Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri. Soft life, Mungu.
Experience kweli sina, lakini najitahidi, nitapambana.
Una uzoefu wa muda gani?
Na uzoefu kusema ukweli sina, kwa sababu ndo nimemaliza chuo mwaka jana.
Au kusikia tangazo kwamba inahitajika watu wenye uzoefu wa miaka 3?
Tangazo nililiona wanahitaji watu ambao at least wana uzoefu wa miaka 3 at least, lakini mimi niliona niweze kufika ofisini niombe kazi, kwa sababu kulingana na uchapakazi wangu naweza nikashirikiana na wenzangu ambao naweza nikawakuta hapo kwenye kampuni, tunaweza tukafanya kazi tukaifikisha kampuni mbali.
Nitahakikisha kuwa nitafungua hub ambayo itakuwa inatangaza biashara zetu na watu wengi wanaweza kaiona na kuweza kutufikia kwa haraka.
Na kingine, na imani kabisa mkishanipatia kazi hapa tuna uwezo wa kuifanya kampuni ikafikia sehemu mbali, kwa sababu kwa uwezo wa kushirikiana na wenzangu ambao nitawakuta hapa tunaweza tukachapa kazi tukafikia malengo.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida, tukitafuta kesho. Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri. Soft life, Mungu.
Wewe umetoka wapi huko?
Hebu niache.
Sikiliza. Umetoka kufanya nini?
Hebu niache.
Nisikilize kwa makini.
Nimetoka kwa wanaume wenzio wanaoweza kunihudumia.
Wanaume wewe.
Niache.
Shemeji, nisikilize kwa makini.
Shemeji yako Yaani
Yaani humu mpaka unielekeze umetoka kufanya nini humu?
nimetoka kwa wanaume wenzio ambao waweza kunihudumia.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yaani
Shemeji, kwani una shida gani?
tena nao usiongee kabisa. Ongea na wewe mwenzio. Siwezi nikatoka na mtu wa ajabu ajabu namna hii. Hawezi hata kunihudumia. Tena usitaki kabisa uniforce.
Maajabu kwa yapi?
Umenielewa? Achana na mimi. Umenisikia mwanaume? Tuachane hapa hapa.
Kwa shemeji, mapenzi sio pesa.
Doli, naomba unisamehe Doli.
Hata haya magoti yako hayawezi kunisaidia chochote.
Nakuomba unisamehe Doli.
Mimi ninachotaka ni pesa ili niweze kujihudumia mwenyewe.
Nakuomba unisamehe mamangu.
Kama tu wewe mwenyewe huwezi kujihudumia, mimi unaweza kunihudumia?
Mwenzio bado nakupenda Doli.
Nimeshakwambia sikupendi na sikutaki. Umenisikia wewe mwanaume?
John, pole mwanangu. Sikia mwanangu, nikwambie. Achana na mapenzi, focus kutafuta kazi. Fanye kazi. Hii ipo tu. Pole mwanangu. Tuendelee na kazi mwanangu. Pole sana. Da. Simu ya mama inaita hapa.
Itabidi upokee hiyo simu.
Sijui atakuwa na shida gani.
Pokea ndo msikilize.
Mama, shikamoo. Sio kwa tu jambo. Vipi mnaendeleaje? Naam. Ah, John anaendelea vizuri. Nini? Mdogo wangu amefukuzwa shule? Kwa ajili ya nini yani? Ada? Se. Mamangu, kama unavyoelewa maisha yangu huku mimi ndo bado kabisa, kila kazi tunaenda kuomba tupati kazi, tunafukuzwa mamangu. Sawa mama, ngoja napambana, niko napambana mwanao. Tunapambana, niko na John tunapambana na imani tutapata kazi. Sawa mama. Ah, niwatakie asubuhi njema. Asante.
Hiki sasa kizaazaa. Linatoka hili linakuja. Huna sasa leo ndugu yetu amefukuzwa shule.
Kwa nini sisi kila siku?
Itakuwa siku yetu bado haijafika. Huenda ikifika na sisi tunaweza tukapata kitu. Na tunaweza kuendesha maisha yetu yakakaa vizuri. Cha msingi hapa ni kumwomba Mungu na kuongeza juhudi katika kutafuta kazi. Ona sasa. Yanaisha ya kwako yanakuja ya kwangu. Mwangalie shemeji yako.
Shemeji nana apige simu? Mpokee umsikilize.
Huyu hawezi kupiga simu hapa, itakuwa yuko nje. Inabidi tu nikamsikilize.
Ila rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wanawake wa leo hawana mapenzi ya kweli. Mara nyingi hawa watoto wanayetutia mapenzi, wanatuigizia. Wanawake wa sasa hivi wanataka chapaa. Kama huna hela watakuitia sana, lakini hamna lolote. Ila kuwa makini.
Ni sahihi unachokisema, lakini kumbuka ninampenda sana shemeji yako kuliko kitu chochote.
Kumpenda sio tatizo, John. Unaweza ukawa unampenda mwanamke lakini yeye na asikupende.
Unajua wanasemaga lisemalo lipo. Huenda linaweza likakuwepo na tusubiri linaweza likafika.
Ah, kamsikilize.
Ngoja nikamsikilize kwanza.
One time.
Huenda leo anaweza kaja na cha kuongea chengine.
Mama. Mdogo wangu amefukuzwa shule na sielewi inakuwaje. Mungu, kwa nini sisi kila siku?
Mama aliniambia, mwanangu, usikate tamaa, kila giza lina mwisho wake. Nikaendelea kupambana bila kuangalia nyuma, maana najua ndoto yangu bado ipo.
Hey,
Oh, vipi baba, mbona lesi?
shemeji yako anakuja. Yaani tufanye haraka haraka tu hivi.
Shemeji.
Yaani haraka haraka.
Oh.
Shemeji yako sasa hivi anakuja hapa, atapiga simu sasa hivi.
Sasa mwanangu, sasa mwanangu. Kwa leo unaichapa mwanangu.
Nimejitunza hivi. Chap chap, mbona unaleta? Wow. Karibu mwanangu. Nikumisi paka sopo hapa. Karibu mwanangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante. Vipi kuhusu ile hela nilokuomba?
Elela mamangu, nimejaribu kuomba kazi nimekosa.
Umekosa kazi? Hasa kazi yako na kuhusu hela vinaingilianaje? Hivi ni maisha gani kila siku unasema una hela, kila siku una hela? Wewe ni mwanamume wa aina gani? Unafikiria mimi nataka nikasuke, nivae, nipendeze. Kila siku una hela.
Amna mamangu.
Amna nini?
Unajua kwamba nategemea hii kazi ili tuweze kuendesha maisha yetu mazuri.
Mimi naona mimi na wewe tumeshashindwana. Kama kila siku una hela, kila siku una hela. Kila mtu bora afuate maisha yake. Maana mwanaume gani wewe una hata hela? Kila siku una hela.
Kipenzi changu, nivumilie basi.
Eti kipenzi chako. Kipenzi gani wewe? Mimi kama ningekuwa kipenzi chako basi ungetafuta hela kwa bidii ili unihudumie. Yaani bora tuachane tu. Mimi nimeshachoka ya maisha, niache. Naomba niache. Yaani kama ungekuwa unajua thamani yangu basi ungetafuta hela kwa bidii. Niache bwana. Niache.
Mama, angalia sasa leo. Matatizo yangu ya hela yamefanya mimi nimeenda kuachwa. Inabidi nitafute hela kwa bidii sana. Siwezi nikakubali. Mimi bado nampenda lakini mimi siwezi nikakubali. Sema anyway, ngoja nitafute hela au mengine tutajua.
Mama aliniambia, mwanangu, usikate tamaa, kila giza lina mwisho wake. Nikaendelea kupambana bila kuangalia nyuma, maana najua ndoto yangu bado ipo.
Ah, John mwepesi huyo. Oa John. Sasa mwanangu nakuwa na huzuni ya shemeji alikuwepo hapa. Shida nini? Mwanangu si ushaichapa umekuwa mwepesi sasa hivi. Shida nini tena unahuzunika?
Shemeji yako.
Shemeji yangu?
Kweli leo ndo nimeamini yale maneno uliyokuwa unaniambia. Mwanamke bila hela hawezi kukupenda kabisa.
Kivipi? Mbona sikuelewi kaka? Kwani nini kimetokea?
Shemeji yako alikuwa ameniomba hela ya kusuka. Na wewe mwenyewe unajua hali yetu iliyopo ndani.
Da. Lakini si nishawahi kukuambia.
Nilimwambia sina.
Ikawaje?
Akaamua kuondoka na kusema nisimtafute tena.
Sikia. Nikwambie kitu. Tuachane na wanawake kwanza sasa hivi. Tu focus kutafuta pesa. Wanawake hawa wapo tu. Tukizipata watakuja wenyewe.
Yaani nashindwa hata nianze kukuelezea kwa jinsi gani nilivyokuwa ninampenda yule mwanamke.
Naelewa.
Kisa pesa tu ameamua kuniacha.
Da.
Wanawake wa leo bila pesa huwezi ukawa nao.
Yaani pesa tu ameamua kuniacha mimi.
Pole sana, pole sana. Basi mimi ngoja niangalie namna ya kupata hata chakula baadaye. Pole sana. Oa. Kaza, acha kulialia. Unalilia mapenzi mwanaume.
Angu nampenda sana.
Kaza mwanangu. Ani ya kupita tu.
Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri. Soft life.
Familia.
Ndio.
Vipi leo tunaishije mwanangu?
Hapa inabidi yani hapa cha msingi. Wewe mwenyewe unaona mchana hii tunakaribia kuipitisha hivi.
Ehe, nyie. Subiri hivyo hivyo. Unataka kwenda wapi? Wewe, hebu tulia sana, msumbufu sana wewe. Leo nimekuja. Ni siku ya pili. Simama. Unashangaa nini? Nataka hela yangu. Nyie watoto msinizoee kabisa. Natakeni hela yangu. Mmeshindwa hapa leo mtoke. Si mmenielewa? Nyie, yaani mimi naongea nyie mnakaa kimya. Kwa maana nyie ndo mnaniweza sana, si ndio hivyo? Oya. Nataka hela yangu. Nyie wawili nataka hela yangu. Nipeni hela. Mnanipa nini? Mmekaa hapo mnajizungusha, mna anwani za kuondoka umuhimu msinipe kodi yangu.
Sasa.
Samani ya nini? Wewe juzi niliongea nini nayo? Tena wewe ndio usiongee chochote.
Sikiliza.
Nilikuwa nakupigia simu kwa unaniambia nini?
Hamna.
Hamna nini?
Mama, hapa karibuni.
Karibuni. Nilipokuwa najenga hii nyumba nilikuwa nasubiri karibuni hizo hizo kila siku. Si ndio hivyo?
Hamna.
Ila
Tuliweza kuomba kazi, tuliambiwa majibu yatatumwa kesho.
hazinihusu hizo. Yaani hiyo hainihusu. Ipo chini ya uwezo wangu. Nilichojia hapa nataka ni hela zangu. Nilikupa siku hizo siku mbili.
Mama.
Mama nini? Huku siku kuzaa wewe mimi wewe mshenzi wewe. Nataka ni hela zangu. Unanijua wewe, unamjua mama wewe? Unamjua mama vizuri? Eh?
Tunakuomba tuongeze mbili.
We! We! Siku mbili mnazijua nyinyi.
Siku mbili.
Hamwezi muondoke.
Siku mbili.
Toeni vilago vyenu mtoke kwangu.
Siku mbili tunaomba tutoke tu ndani.
Siku mbili, siku mbili hizo za nini? Za nini? Pamewashinda hapa. Toeni, nimwavumilia sana. Watu jua, chafu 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 kama nini? Toeni vitu humo ndani.
Mamangu, tunaomba.
Naenda kutoa vitu ndani.
Tunaomba hata siku mbili.
Natoka hapa, naenda kuwaita wanangu. Nikirudi, vyombo vyenu nikuta mmetoa. La sivyo nataka hela yangu. Yaani leo siwachekei na nyinyi kabisa, yaani sicheki na nyinyi. Si mmenielewa? Nimemaliza.
Moja ikae mbili ikae.
Usione nacheka utahisi nina furaha. Hapa inabidi yani tusiulizane, tufanye masaa mawili atatufukuza.
Kwambie kitu. Pita mtaa kwa mtaa. Na imani tutapata hela.
Huyu mama anakaribia kutuua kabisa.
Hatuwezi kubakia hapa. Hatuna cha kufanya. Hatuwezi kurudi tena ndani. Hapa inabidi tuingie mtaani. Kazi yote sisi tunapiga sasa hivi.
Mama aliniambia mwanangu, usikate tamaa, kila giza lina mwisho wake. Nikaendelea kupambana bila kuangalia nyuma, maana najua ndoto yangu bado ipo. Sitaki tena kulala njaa, sitaki tena kukopa kwa manyanyaso. Nataka nyumba nzuri na familia yangu na maisha ya amani bila stress. Kama leo unaumia, usikate tamaa. Kama watu wamekuacha, simama mwenyewe. Safari ni ndefu, lakini ni mwisho ni mzuri, tutafika.
Oya.
Vipi wewe?
Nimemwona mtu anafanana na Kevi kabisa leo.
Kevi?
Kevi ameingia mule ndani sasa hivi.
Haya maisha sasa. Nimepitia magumu mpaka leo nakuwa hivi. Hatari sana. Kweli bahati usiichezee. Nikija pita nayo. Vyovyote utakavyojua wewe.
Kevi yupi?
Kevi tuliyosoma naye yule ameingia mule ndani sasa hivi.
Kevi tuliyosoma naye? Ah, wewe acha wewe. Kevi aingie bakari kama hii.
Kwanza nimtumie hata message nimuulize yuko wapi. Shangazi huyo. Amesha raha sana. Piga kitu juu ya kitu. Naweka mazaga.
Kevi.
Ulikuwa unanibishia wewe.
Ni wewe?
Kevi ni wewe mwenyewe kabisa.
Mwanangu, familia. Vipi hapa? Ile. Karibuni, karibuni.
Ile ya zamani.
Familia, ngoja. Dogo. Oh, vipi mama?
Nini hiki tena Kevi?
Kevi saizi. Sio rafiki yetu tena yule.
Mdogo wangu, haya mambo yapo. Haya yapo. Dogo, kuna lingine ili hapa kama unavyoiona mwanangu, naishi nayo tu kila sana. Yaani ndio mimi mwanangu.
Kevi ni wewe kweli kabisa. Yaani mimi siamini kabisa ndo wewe Kevi.
Si ndio ile ile damu yako familia. Alafu dogo, wewe dogo ulikuwa unazingua kitambo mwanangu wewe. Sema nini? Vipi mwanangu?
Safi kabisa Kevi yani.
Kama kaa?
Yaani mpaka nikahisi nimemfananisha yule nini?
Ah, mwanangu hujakosea, ndio yule yule mwanangu.
Kumbe mwenyewe kabisa Kevi.
Sana kabisa.
Kevi.
Oya.
Usituone hivi sisi tuna hivi vitu hivi unavyoviona hivi. Mwanangu, unajua toka tumalize shule tumehangaika sana, toka tutengane. Tumehangaika sana. Tumehangaika sana kutafuta kazi. Hatupati kazi rafiki yangu. Unadhani sisi tungefanyeje zaidi na kutembea haya? Tunatafuta watu wenye hela, tunakata majani, wanatulipa hela ndogo ndogo.
Wewe mwanangu, hizi ndo kazi zenu hizi hapa. Kweli maisha yanabadilika.
Hizi ndo zinazotuweka mjini sisi. Sisi kama ndugu zako Kevi. Tusaidie tuweze kupata kazi.
Kweli mko serious, mnahitaji kazi?
Ndiyo.
Serious kabisa?
Ndiyo kabisa Kevi.
Mtaiweza sasa hiyo kazi?
Ndiyo tutaiweza.
Ndio Kevi.
Bwana John,
Naam, naam.
wewe ni mtaalamu sana wa mitandaoni, si ndio?
Bila shaka.
Hivyo basi nilikuwa na wazo. Sasa nataka nitengeneze application ya Dangulo Asili. Hivyo nikasema mimi binafsi sitoweza kuitengeneza vizuri kwa sababu wewe mwenzangu ni mtundu mtundu kwenye haya maswala. Nikaona nikushirikishe kidogo kwa sababu hii application itahusiana na wale madada zetu wale. Wengine wanaita mishangazi lugha nyepesi, ndio? Ili kwa sababu watu wengi wanashindwa kuwafuata direct. Kutumia hii application ina maana anaenda moja kwa moja pale. Atakuwa anapata huduma zote kupitia hii application yangu. Nikaona nikushirikishe rafiki yangu. Unajua hivi vitu bila kupeana na elimu tatu inakuwa changamoto. Au unasemaje rafiki yangu?
Dangulo?
Dangulo yani kule sitakuwa kama vitu vinajificha. Tunaepusha ile mtu kumfuata direct, si anamogopa. Kwa hiyo kutumia hii app itaturahisishia sisi kufanya biashara.
Kwani hela ipo kwenye?
Ah, hela ipo, tunakosaje kaka?
Basi kama hela ipo hakuna shida. Mimi mwenyewe maisha nimeshachoka sasa hivi.
Basi na nitashukuru na nitafurahi sana. Hivyo ni lini utakuwa na chance ambayo tunaweza tukatengeneza vizuri?
Jumapili nitakuwa niko free.
Basi sawa, utanipa taarifa hiyo siku ya Jumapili. Tukishamaliza masuala yetu tutabageni vizuri.
Haina shida.
Basi sawa, mimi nimefurahi sana. Karibu bwana.
Asante sana.
Ah, Kelly.
Vipi?
Safi mambo.
Oh, kwema.
Kwema.
Sawa hapa lakini.
Nzuri sijakuonapo.
Nipo bwana, si unajua mishemishe nyingi.
Jamani.
Ndio hivyo tena, si mjini hapo naelewa.
Yaani mpaka tukupigie simu tukuone.
Umejipata.
Maisha sio kujipata tu, unajua mambo mengine lazima tuendekeze huku mtaani, tufanye fanye na mishe zingine.
Anyway,
Ila umependeza leo mama mtu.
kweli.
Umsurprise kweli yani.
Asante.
Ah, mimi nipo bwana.
Sawa, nimekupigia simu, nilikuwa na shida.
Shida? Ipi hiyo?
Nilikuwa na shida na vijana wawili walioshiba ziwa la mama yao vizuri. Si unanielewa? Waliokula vizuri. Unanipata sijui?
Nimekuelewa. Sasa naomba kama siku mbili hivi nilifanyie kazi ombi lako.
Jitahidi.
Ile ondoa shaka. Wewe si unajua sinaga kazi mbovu.
Kevi, jitahidi.
Nakuletea watu hasa waliotoka huko hawaelewi.
Sawa.
Haina shida.
Jitahidi.
Wewe usiwaze. Hilo mimi nitalifanyia kazi vilivyo. Nitakujulisha tu baadaye hizo siku mbili zikishatimia nitafanya hivyo.
Yaani mimi hata kabla siku mbili.
Yaani nikifanikiwa ni kesho. Ah, kesho hiyo wanakuja. Yaani haina muda mrefu, saa 12 tu hapo mimi nakwambia watu watatokea. Usiwaze. Si unaelewa tena, si watoto mtaani bwana. Tunajua mengi bwana.
Sawa basi.
Basi sawa. Ngoja mimi niwahi sasa nikalifanyia kazi ile swala lako.
Jitahidi bwana Kevi.
Ah, usijali. Kwa hiyo ngoja basi niwahi mishemishe.
Sawa.
Nitakupigia tu simu.
Sawa, nasubiri simu yako.
Usijali, ondoa shaka.
Haya.
Odi.
Karibu.
Odi odi. Shikamoo.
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 Watu wenyewe ndo hawa.
Ukuta umekosea.
Msubiri kidogo. Kevi. Vijana wenyewe ndo hawa. Sawa. Hebu simama. Ujione mambo.
Hebu vua shati tuone.
Toa shati. Changamka babu, vipi?
Wanaelimisha maandiko.
Yo. Shusha na hii suruali. Kama na wewe. Hivi mmewahi kufanya hichi kitu kabla?
Ah, tumewahi.
Naongea na wewe niangalie usoni.
Tumewahi.
Mama kinyonge sana. Ujiamini yani eh?
Sina uhakika.
Hamna, tumewahi kufanya.
Unaona kama yeye na asasi nao vile.
Sina.
Sisi hakika.
Hebu pandisha, pandisha, pandisha.
Hali hapo.
Sawa mama.
Mmesema mnaweza?
Yeah.
Unakwenda kwa vizuri kijana? Mbona kama unanionea aibu?
Nilikuwa navaa shati hapa.
Acha. Jichagulie.
Shosti, vipi? Mbona umemsifia sana? Umeshajichagulia?
Unamuonaje? Eh? Je, ametulia? Unamuonaje?
Yupo vizuri, sema muoga maskini.
Acha huruma.
Na mtaka mama. Hebu tafute chumba cha kwanza hapo.
Tutakuja tuelewane.
Ndio
Lakini hujachagua.
Mimi huyu hapa.
Sawa. Tunakuta chumba cha kwanza hapo.
Mnaweza mkaenda. Shoga.
Mimi wenyewe waoga.
Umeona?
Wa vingine wamekimbia migodi hapo.
Sio wanaona yani wanaonekana kwa uoga yani eh? Sielewi.
Tutajua tukifika bedroom.
Hey.
Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri.
Vijana, kazi yenu tumeiona.
Mnaweza mkaenda.
Vipi show, umeionaje?
Kevin atawapa mzigo wenu.
Hapo.
Naye.
Tulianza wawili tukitafuta maisha.
Sasa malipo yenu ya kazi yenu ni hii.
Mzigo wetu wote huu.
Wapo. Afu unatakiwa kujitahidi sana kufanya mazoezi ili muendelee kufanya kazi nzuri.
Ehe, vipi kwa upande wako shogangu? Mambo yalikuwaje?
Kawaida udugu.
Ukisema kawaida unamaanisha nini?
Yaani bora wako unampepea yani.
Yule mwanaume wewe.
Udugu ni ana aibu. Unajua maana ana aibu.
Nilijua tu, nilimuona hata mimi.
Sina tamu kwa kweli.
Sio kwa yule mwanaume wako.
Kwa mzigo wote wa kwako mwanangu.
Yaani huu mzigo ni wa kwenu. Na mkifanya kazi nzuri, kuna zaidi ya hiki mnachokiona hapa.
Hapo kweli pesa karatasi.
Sema kweli. Sasa na pia wanangu, nyinyi ni familia.
Sasa hapa ndio demu wako yule.
Sio ni mtu, matatizo kwisha.
Kwanza tukakilie kodi ya mwenye nyumba.
Malizane kabisa na yeye. Sasa hapo Kevin.
Ndio.
Nadhani hapo tayari tumeshaelewana.
Mwanaume wangu ana balaa. Sio mchezo. Mjanja kwanza.
Na uko unampepea.
Ha? Anajua, si kumpepea, anajua. Mwanaume kanyooka.
Ana mbambamba yani kiufupi.
Kanyooka. Hivi unaona mtu kusema kanyooka. Yaani hela yangu hata iniumi. Yaani natamani anakuja kila siku.
Wache.
Kila siku.
Umedata mtoto wa kike.
Ha? Unaelewa?
Umechanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa nadhani wewe unaelewa. Haina hata haja kujieleza sana.
Ehe. Umetumia kinga?
Hapana, kinga.
Mungu aligoma udugu.
Haka. Nilijua tu. Nilijua. Kwanza mtu mwenyewe alikuwa anatetemeka kama ana pneumonia. Hiyo ya kwanza. Ya pili, yani yupo yupo tafikiri kuko na kideri, simuelewi. Na mimi nilijua tu atakupasha mbovu.
Makubwa haya sasa naanza kuyasikia kwako.
Ndo nakwambia, mtu ni muoga mpaka mtu anasema, "Hey jamani." Hivyo
Nimeishiwa paa kiufupi.
Mwana wangu ana balaa, shoga yangu. Kazi iko pale. Ni ya moto.
Sio mchezo.
Ha? Unaelewa? Nikisikia kitu kimenyooka ni kimenyooka.
Sasa rafiki zangu niwaambie, kwenye hizi mission kitu kikubwa ni siri. Yaani siri mzee msiweke kweli kweli, mkifiche. Wale mwanzo kusambaza na kuwa ni makosa. Sasa mimi sio na mambo mengi sana kwa sababu na nyinyi nishamaliza maneno, si ndio? Sahihi. Kwa hakika.
Umeweza kazi? Haya, tuondoke.
Kapi hiyo? Laki. Tutakunywa soda.
Mama, nadhani utakuwa umejifunza. Ulichoona sisi kama takataka, ila nikushukuru tu kwa kutuvumilia yale masaa niliyokuomba. Kingine, usitoni sisi tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunapa kwenda. Kila kazi kujaribu kutafuta tulikuwa tupate. Interview na interview tumefanya za kutosha, lakini kila sehemu tunafukuzwa. Wewe unadhani tungefanyaje?
Hapo nadhani tuishamalizana naye. Tunaweza.
Soft life, tunaitaka soft life. Tumechoka na shida, tunataka maisha mazuri. Soft life, Mungu tupe soft life.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Najua haikuwa ni kazi rahisi, ila umenifanikishia. Mimi nikupe pongezi sana kwenye hili jambo. Kama kuna vitu vya kuongezea we niambie. Maana zina wateja wa kutosha, yani wa kutosha sana sana rafiki yangu. Unajua sasa hivi vijana wanaingia, wadada ndo kabisa yani. Kwa hiyo biashara yetu itakuwa inaenda kwa wakati mzuri, tunafanya kazi vizuri. Kama kuna chochote umeona kina nini, usisite kuniambia. Ndio.
Of course haina shida kwa sababu mimi na wewe tunazidi kuwasiliana. Mambo mengine tunaweza tukaweka sawa, lakini katika hii application tuliyoitengeneza kuna swala nimeona linatuletea wakati mgumu sana.
Ndio maana nimekuambia kama kuna tatizo lolote au kuna changamoto yoyote usisite kuniambia, na wewe ndio ulifanyia hivi vitu, si ndio? Unajua namna gani ya kuvifanyia kazi. Kama kuna sehemu unaona pana shida, wewe usisite. Yaani usisite kabisa, yani rafiki yangu, yani kabisa. Kwa sababu sasa hivi wateja ni wengi, rafiki yangu ni wengi. Nadhani wewe mwenyewe unafuatilia hili jambo. Hivyo tusitake kuipoteza, si ndio? Kwa hiyo mimi nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana sana hiyo hiki.
Hapo bwana sijaona tatizo lolote bwana Kevin, lakini nimeona katika upatikanaji wa sasa katika swala la wanawake. Nimeona tuna upungufu sana wa wanawake katika app yetu ambayo inabidi tuongeze, na wateja tumeanza kupata ni wengi sana, yani idadi yao inazidi kuwa kubwa kila siku. Kwa hiyo inabidi tuongeze idadi ya wanawake ambao ndio wanaweza kutusponsor katika hili swala letu. Nadhani tukishamaliza hivyo ndio tunakuwa tumeshamaliza na app yetu inazidi kufanya kazi.
Basi hilo limeisha. Limeisha kabisa. Mimi kiufupi, kwa sababu umesema tufanye kazi kwa pamoja, mimi naona hilo halitupi shida sana. Basi haina shida. Wewe ukilifanikisha utanijulisha.
Basi hapo haina shaka.
Basi utanipigia simu.
Uko vizuri? Inabidi uongeze ujuzi kidogo.
Napenda.
Nimependa ila uongeze kidogo.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Uende hata jimu, uongezeke ongezeke nyama nyama, si unaelewa? Uwe unakula, ukija uwe fit.
Hilo tu limeisha.
Hilo inabidi upendeze, si unaelewa?
Yeah, of course.
Chukua matumizi kidogo hapa.
Zote hizi za kwangu.
Sasa inabidi ukanue pamba kali. Ukija na udamshi, uwe na muonekano mzuri, unyoe vizuri, upendeze. Ukija hapa jimu ukalipia at least hata kwa mwezi hivi.
Sawa. Hilo limeisha.
Haya, bye.
Bye. Limeisha hilo.
Bye.
Penda. Asante.
Una shida.
Hiyo ni
Hii ni kinga.
kinga?
Ndiyo, hii ni kinga.
Sasa kinga inaanza gani?
Mimi ndo utaratibu wangu wa kazi.
Mimi huduma zangu zote lazima nitumie kinga. Alafu kingine, mimi naijali sana afya yangu.
Mimi siwezi tumia kinga.
Okay, sawa. Kama huwezi basi.
Sasa unaenda wapi?
Sorry madam. Nimemkuta Eva?
Hapana.
Hapana.
Nipiga mimi.
Anamaanisha nini?
Kwa hiyo kazi yako?
Aha, mi pesa tu.
Usijali.
Vipi mama? Umeenjoy?
Sana.
Hongera.
Asante.
Vipi sasa mama? Si unajua mimi huwa nafanya hizi kazi kwa ajili ya pesa tu.
Naelewa, kwa hiyo nitakutumia kwenye simu.
Fanya sasa nitumie niondoke.
Kwa unawazia lakini. Unawazia.
Of course, unaelewa. Ni mzee wa harakati.
Usijali.
Vipi mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu. Mdogo wangu kafukuzwa shule. Kama unavyojua, mi hali yangu kipato changu cha chini sana.
Kumbe tatizo ni pesa.
Yeah.
Kiasi gani?
Kama 1,500,000 hivi.
Sawa, nitakupatia hiyo pesa.
Kweli baby?
Yes.
Ah, wewe tena. Ndio maana nakupendaga.
Kwa si ukawa unaongea tu. Maisha mazuri yana gharama. Ah, wewe unaomba kazi saa hizi wewe unaweza? Vitu vizuri vinataka uwe na una roho ngumu. So una roho ya mama afu unataka vitu kama hivi. Wewe hapa usiulize. Ha? Wewe haya matangazo hatuposti sisi. Sisi wewe kama una roho ngumu wewe ni cheki. Mimi nikuunganishe na kazi. Ela wewe mwenyewe utachoka, hela nyingi. Utaenjoy mwenyewe hela kibao. Afu hata usiulize kwamba ina cost shilingi ngapi. Oh, ni wewe tu kujitoa ndugu yangu. Ha? Endelea kufeli. Kwa ni wewe tu yani. Lakini wewe na roho. Sio na roho ya mama unataka kuja kuingia kwenye kazi zetu hizi. Wewe na roho ngumu.
Kwa kama nilivyokuambia mdogo wangu, ada yako nishakulipia. Kila kitu kiko sawa. Mama alinitumia akaunti namba ya shule, nikakulipia kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unatakiwa usome, usio na wasiwasi wowote. At sasa hivi maisha yameshakaa vizuri. Kwa hiyo ondoa stress za nyuma kabisa, urudi shuleni ukawe serious.
Sawa.
Pia ukienda kamsalimie mama.
Sawa.
Mwambie nimemmiss sana. Lakini nisisahau na chochote kitu hapo mpelekee mama kwa ajili ya kujikimu nyinyi maisha yenu, sawa?
Ndio.
Hii hapa ni kama 500,000. Kwa hiyo utaenda umpatie mama kwa ajili ya kujikimu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na wewe pia usome, usisahau.
Sawa.
Bye.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Pesa zilikuja, maisha yakabadilika, nguo nzuri, chakula na nyumba. Tulimsahau yule mwenye nyumba, tulimwambia safari yetu imeanza.
Kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini ujibu meseji? Ha?
Sio hivyo.
Kwa hiyo pesa zangu mimi nazokupa unaenda kuenjoy na wanawake wengine huko nje.
Sio hivyo unavyodhania. Nilikuwa nimeenda kutoa huduma kwingine kama ninavyokuja kukupa wewe huduma.
Unasemaje wewe? Au ndio sijakusikia vizuri? Kuna mtu yote anakupa pesa nzuri zaidi yangu? Sasa ni hivi, nikikupigia simu huwa unapokea meseji, unajibu kwa wakati, kama mimi ninavyofanya kwako, kukupa pesa kwa wakati. Unanielewa?
Ah, ndio maana nipo hapa. Baada ya kuona simu yako nikaamua nije moja kwa moja. Wala usiwe na mashaka. I'm so sorry mama kwa kutokupokea simu yako. Nipo hapa kwa ajili yako.
Poa.
Oh.
Sasa kuna vitu vingine unaweza kuhisi ni utani.
Vitu gani?
Sasa wewe si unakumbuka juzi pale simu ilivyokuwa imeita pale nyumbani? Wa, kazi ikawa imenicheki. Kazi ilivyokuwa imenicheki, mimi nimetoka zangu pale.
Ndo muda ule simu imeita?
Nimewaga zangu safi, nimeondoka, nimefika kule. Kazi yenyewe nikaiona, nikasema kwa hii kazi mbona uhakika?
Mali mali.
Mali mali, yani sije kutanaga na kazi kama ile. Oh, lakini ilionikuta. Kazi imenicheki.
Yep.
Vizuri, nimeenda ya kwanza, nimeenda ya pili, ya tatu sasa ndo pale zangu sasa ngoja sasa nibadilishie mtindo. Kwa nimemcheki hivi nikuta mali kama vile kama imepata kifafa ghafla yani.
Chamende hicho sasa.
Kazi nimeweka kifo cha mende fulani. Sasa mimi niko mbona kama anafanya fanya hivi? Nini? We, je kumwangalia. Kumbe demu mwenyewe sio alikuwa na pumu. Mimi nakuja kushtuka mwishoni.
Chamende hicho.
Pale
Kumbe so umefanyeje?
we wale wakishatembea na vibegi vyao waga wanakuwaga na dawa. Kwa mimi search hivi kadawa. Nakakuta kaka nini? Ni mgege.
Hapo naona wewe ni muongo. Yaani mtu usikiliza kwanza.
Wewe yani
Mimi naona ni muongo. Unajua kwa sababu gani? Mtu kaukatia moto. Umesema kifafa. Kule kamuja ukaenda kukimbia kwenye begi.
wewe wale pale sometime tu ni kuangalia kuzingatia kodi. Ukishazingatia kodi zao basi.
Kwamba mama watu wanapumu.
Wewe wale wanatembeaga na vibegi, ukitu mtu ni kibegi muda wote.
Kule
Kana makini wale no.
kukawai begi.
Wai begi mapema.
Au kubeba dola.
We. Mimi nilimwambia tu nilipomaliza nikamwambia wewe sasa sikia. Hii sheshe kwa depu nikabeba nguo zangu. Mazima.
Potea.
Sema nini?
Angekufia tu ungejua na wanaume wangapi waliomuoa na ungepakwa mafuta.
Nani? Wewe.
Angekufia ungeona.
Wewe. Ningerudi kijijini.
Baby wewe, urudi kijijini hivyo. Tayari ashaondoka na nani yako.
Sema sasa.
Kizibo.
Afu eti mpaka saa hizi bana anasema njoo njoo.
Tulianza wawili tukitafuta maisha, tukikimbia shida.
Sasa kama unavyonijuaga rafiki yangu, mimi nikija hapa huwaga nakuja na jambo langu. Kuna demu kanitafuta hapa, inabidi akatimiziwe kazi yake. Kama nimekuja kwako mwana.
Da, mi siko sawa mwanangu.
Uko sawa kivipi? Sijakuelewa. Na maana una wiki mbili hujaingia kazini rafiki yangu. Huyu demu anakusubiria dakika hii rafiki yangu.
Na mimi nimekuja kwako ili tumalize hii kazi.
Mimi mwanangu siwezi kufanya kazi, naumwa.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Cha kufanya hapa, nenda na Ryan.
Basi Ryan, jiandae tusepe basi.
Shida.
Habari Joel. Kaa kwa utulivu. Kile utakachozungumzia hapa kitabaki kuwa siri.
Asante daktari.
Ndiyo.
Kwa wiki kadhaa nimekuwa nikiugua homa mara kwa mara. Nimechoka sana na uzito wangu umepungua.
Ndiyo.
Nimekuja hapa ili unipime afya yangu.
Umefanya maamuzi sahihi. Baada ya mazungumzo haya tutafanya vipimo. Bila kujali matokeo, tutazungumza hatua zinazofuata na jinsi ya kujitunza. Karibu kwa vipimo. Joel, naomba unifuate. Joel, siku zote unapokuja kupima kuna kuwaga na majibu mawili. Unaweza kuwa umepata maambukizi ama hujapata. Na pia wewe ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo majibu utakayopata hapa yasikuvunje moyo. Cha muhimu wewe ni kufuata mazungumzo yangu mimi na kujitunza. Joel, majibu ya vipimo yanaonyesha na maambukizi ya VVU.
Ina maana maisha yangu ndio yamefikia mwisho?
Hapana, maisha yako hayajaisha. VVU inaweza kudhibitiwa na dawa na matumizi sahihi kama unavyoelekezwa na daktari.
Kivipi daktari?
Hata hivyo, watu wengi wanaishi maisha marefu na yenye afya wakianza matibabu mapema.
Hata hivyo, nilifanya makosa. Sikujali afya yangu.
Kilicho muhimu kwa sasa ni kuanza matibabu mapema na kuwajulisha wale wanaohusika kwa njia salama. Huu sio mwisho wa maisha yako, na huu ndio mwanzo mzuri. Hatua ya kwanza, kukubali hali halisi, na pia tutaanza safari ya matibabu pamoja.
Nitabadilika daktari. Hivi kweli mwanangu, maisha yangu ndio yameisha hivi mwanangu?
Lakini nilikuwa nimekuambia tujilinde, haya yote yasingetokea.
Pesa zilikuja, maisha yakabadilika.
Ushauri wako ningeupata nisingekuwa hapa yani.
Na pesa bila afya ni sawa na kazi bure.
Rafiki yangu akaanza kudhoofika.
Unajua nini kaka? Kuna swala linanitatiza sana.
Swala gani?
Swala kuhusu Joel.
Unajua amepatwa na nini? Maana hata mwenyewe mimi simuelewi.
Joel tulivyokuwa tumeshafika kwenda kumuona daktari. Vipimo vilionyesha kuwa ameshaathirika.
Oa. Hebu kuwa serious kwanza. Unajua mda nilikuwa nafanya kama joking. Yaani unamaanisha kuathirika virusi vya ukimwi au kuathirika ugonjwa gani?
Joel ni mmoja wa waathirika wa virusi vya ukimwi.
My God. Mwanangu mpaka natetemeka, yaani mpaka natetemeka. Kwa sababu njia alionayo Joel ndio hiyo njia ambayo sisi tunapita.
Hamna. Sema unajua unaweza kusema labda ni makosa ya mmoja mmoja.
Kwa mimi bado hainikai unajua.
Cha msingi ambacho mimi nataka labda nikufumbue na wewe. Joel alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikimwambia kwa kutumia swala la kinga. Alikuwa ni mtu ambaye ni mbishi sana. Alafu alikuwa apendi yani. Kwa hiyo ndio maana limemkuta tatizo kama. Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe kama unapita hivi hivi.
Oa. Yaani mimi kama umeniambia tayari Joel kimemlamba. Oa mwanangu, mimi dawa naziogopa. Yaani nilikuwa nasikia tu kwa watu wengine, watu ambao sio karibu yangu. Oa mwanangu fulani ameathirika. Mwanangu mimi nahisi niache kabisa na hizi habari. Yaani kwa nilichokipata naona kimetosha. Na hapa mimi sijaamini, lazima nikapime kwanza. Yaani mpaka natetemeka mwanangu.
Hamna. Kikubwa tu kama unazingatia kutumia kinga, utakuwa umewini. Sababu mwenzio hivi hivi alileta mzaa, ndio imemkuta tatizo kama hili.
Mwanangu umenitisha kinoma. Ila kama ndio hivyo, kama kweli nikitumia kinga nitakuwa salama. Ah, wewe natumia. Sababu hata hivyo sio kama na roho ya kuacha. Wateja wamekuwa hivi mwanangu. Yaani mpaka sometimes nachoka kabisa. Watu hivi, yaani mpaka nachoka. Lakini naelewa ile damu ile.
Wateja kweli wameongezeka. Lakini tu cha msingi hapa tu ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi ni kuzingatia afya.
Kaka. Yaani kama ni hivyo, afya ndio kitu cha msingi sana. Na nakuhakikishia nitakuwa makini sana.
Pesa zilikuja, maisha yakabadilika.
Kwa hiyo wewe unataka kunywa dawa? Eh? Unataka kunifia nyumbani kwangu, si ndio? Sitaki misiba nyumbani kwangu. Sasa wewe hivi una matatizo gani? Eh? Hutaki kunywa dawa. Wenzio tunakunywa hizi dawa na hivi unavyotuona tunaishi. Unaji humu ndani sitaki, yani sitaki msiba. Utaondoka ukafia huko kwa ndugu zako na utakufa mshenzi wewe.
Kumbe furaha yetu ilikuwa na mwisho, ilitupa tabasamu.
Kaburini na kuita rafiki yangu, kwa nini hukusikiliza nilipokuambia? Kwa nini hukujilinda? Kwa nini uliacha dawa? Sikulaumu wewe peke yako, na yalaumu maisha tuliyoyafuata. Tulitamani maisha mazuri, lakini hatukujua gharama yake. Tulianza wawili, leo niko mwenyewe. Kazi tuliyoitafuta wote, leo nimeipata bila wewe. Tulianza wawili, leo kaburi lako linanijibu kimya. Kama ungekuwa hapa rafiki yangu.
Haya ndo matokeo ya ile kazi yako vipi. Ona sasa leo nimeweza kumpoteza rafiki yangu ambaye alikuwa sio rafiki tu, alikuwa ni ndugu yangu.
Rafiki yangu, ni kukosa tu umakini wa yeye binafsi. Alitakiwa ajitambue, kwa sababu kila kazi usipokuwa na kujitambua kwako inaleta mtihani katika maisha. Leo tumempoteza rafiki yetu, tumempoteza familia yetu. Unadhani sijisikii vibaya kama unavyojisikia? Siwezi kuumia kama unavyoumia wewe rafiki yangu. Nilifanya vile kwa sababu ya kuhitaji kuwa support mimi wote, sio binafsi. Sikujiangalia mimi binafsi, ila sikujua hatima itakuwa hii. Vile ambavyo wewe unaishi na haya maumivu, pia na mimi naishi hivyo hivyo rafiki yangu. Unajua tulitoka naye wapi, unafahamu kila kitu juu ya huyu na mimi. Kitu kikubwa rafiki yangu, hatupaswi kukata tamaa. Hili kwetu ni funzo, tunahitaji tujifunze na sisi. Tunatakiwa turudishe nyuma moyo wetu, tusije tukavunja urafiki kwa kisa hiki kilichotokea leo, kwa sababu najisikia vibaya mimi pia. Naomba tuishi katika ulimwengu mwingine sasa.
John, sikuwahi kutarajia kuwa safari yako itakuwa ni fupi hivi.
Lakini huenda ni mipango ya Mungu. Wala sikuwaza kabisa kama utakuja uniache peke yangu katika hii dunia. Lakini umeniachia huzuni kubwa sana. Wewe ndio ulikuwa ndugu yangu, ulikuwa kaka yangu, pia ulikuwa ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tumetoka mbali sana. Lakini yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu sijajua Mungu alikuwa na mipango gani pamoja na wewe. Pumzika kwa amani.
Leo nimebaki peke yangu, nipo kaburini na kuita rafiki yangu. Kwa nini hukusikiliza nilipokuambia? Kwa nini hukujilinda? Kwa nini uliacha dawa? Sikulaumu wewe peke yako, na yalaumu maisha tuliyoyafuata. Tulitamani maisha mazuri, lakini hatukujua gharama yake. Tulianza wawili, leo niko mwenyewe.
Yes, habari. Naongea na John.
Ndio.
Kampuni imepitia application yako na kesho asubuhi unahitajika ofisini mara moja.
Kazi tuliyoitafuta wote leo nimeipata bila wewe. Tulianza wawili, leo kaburi lako linanijibu kimya. Kama ungekuwa hapa rafiki yangu, tungefurahia pamoja.